Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya siku ya leo? Pigia Bwana Yesu makofi tunapoingia kwa sifa. Piga unapomchezea Bwana. Haleluya. Haya. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, piga makofi ya juu. Haleluya. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Fanya mikono hivi ukimwambia pokea sifa. Haleluya. Oh, e Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Kweli e Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Umetutenda mengi sana Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tumekuona mahali hapa Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tunainua mikono yetu Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tunainua mikono yetu Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tunainua mikono yetu Baba, pokea sifa we.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tumekuona ukitulinda Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Umetuficha kwa mbawa zako Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Umeagiza malaika Baba, pokea sifa we.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, twasema Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tunacheza cheza mbele zako Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Weka, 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 weka mikono. Haleluya. Tunampa sifa. Fanya hivi. Oh, Baba, twasema sifa hizi ni zako.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Umetuleta umbali huu Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Umetutetea vitani Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, twasema Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Twashangilia mahali hapa Yesu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tunapiga vigelegele Yesu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, Baba, Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Piga, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Haya tena mikono tumpe sifa. Oh, Baba, oh, Baba, oh, Baba, Baba, umetenda mema, umetenda mema, umetuhifadhi, umetuhifadhi. Pokea sifa, pokea sifa, pokea Baba, pokea sifa, pokea Baba, pokea Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea zote, pokea Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Haleluya.
Ninakuhitaji, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho
Hivyo mtazamaji wangu, penye uko mahali uliko, ninakukaribisha asubuhi ya leo kwa ibada hii ambayo Mungu anaenda kutubariki na hata siku ya leo. Kwa hivyo karibu tukaweza kuungana pamoja tunapoenda kulisikia neno la Mungu mchana wa leo. Kwa majina yangu ni Bishop Joel Washioro, mchungaji wa Prophetic Awakening hapa Iten. Kwa hiyo ninaamini utabarikiwa, ninaamini Mungu atakutenda mema, ninaamini leo ni siku ya mtu wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza kuketi chini tunapoenda kulisikia neno la Mungu mchana wa leo. Tutaenda kuona neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Mathayo, mlango wake ni 23, na tutabarikiwa leo. Nataka niongee kuhusu kumuita Yesu Kristo ama kumuita Mungu. Maana wapendwa, hatutaweza bila Mungu, hatutafanya chochote pasipo Mungu, ila huyo Mungu tunapomuita anaitika na hata anatutenda mema katika jina la Yesu. Fungua hiyo Biblia tunapoenda kusoma na tutabarikiwa. Mathayo 8 mlango mstari wa 23.
Mathayo Mtakatifu 8 mstari ni wa 23. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Biblia nasema ya kwamba akapanda chomboni, na alipopanda chomboni wanafunzi wake wakamfuata. Bwana asifiwe sana. Huyo Yesu alikuwa amepanda ndani ya chombo. Kinzi Biblia inatuambia katika Ufunuo wa Yohana 3:20 ya kwamba tazama, nimesimama mlangoni ninabisha, na yeyote ambaye atasikia sauti hii atafungua, na akifungua nitakaa na yeye na nitakula pamoja na yeye. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunajua Yesu alipopisha akakuona penye ulikuwa, akakuona penye ulikuwa uwezi, ukasikia sauti yake nyororo na ukakubali kufungua mlango wako, ukakubali kusema Yesu ni Bwana, na leo hii unaandamana pamoja na yeye. Ndiposa Biblia nasema akapanda chombo na wanafunzi wake wakafuatana na yeye. Haleluya. Ninajua Yesu ni jemedari wetu, Yesu ni kiongozi wetu, Yesu ni komanda wetu. Anapotutangulia wapendwa, tunaendelea kukua na yeye na safari yetu yote inakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Kuna usalama tunapofuatana na Yesu, tunapotembea na Yesu, tunaposikia kwa Yesu, wapendwa, tuna usalama. Pigia Yesu makofi. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakaamua kufuatana na yeye. Kinzi wewe leo umeamua na kusema liwe liwalo, mimi ninabaki na Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Twende.
Kukawa msukosuko mkuu baharini.
Kukawa msukosuko mkuu baharini. Wapendwa, ninajua safari hii iko na misukosuko aina mbalimbali. Kuna mambo ambayo inajaribu kutingiza imani yako. Kuna mambo ambayo inajaribu kutaka kukurudisha nyuma, lakini ninashukuru Mungu, licha ya misukosuko hapa na pale, wapendwa, Yesu yuko pamoja na sisi. Yeye anatutangulia. Haijalishi misukosuko itakuja kwa njia gani, hata kama itakuja itainuka. Nataka nikuambie wewe uko peke yako, uko na Yesu aliyekuokoa, uko na Yesu ambaye ni tumaini, uko na Yesu ambaye ni kimbilio. Misukosuko ikawa juu ya baharini. Haleluya!
Bwana asifiwe sana. Nataka niambie mtu unayenisikiliza na kunitazama, kuna misukosuko aina mbalimbali, misukosuko imekukumba hapa na pale, lakini nataka nikutie moyo leo ya kwamba usife moyo, maana uko peke yako. Kwa hiyo misukosuko Yesu atakushindania, kwa hiyo misukosuko Yesu atakusaidia, kwa hiyo misukosuko Yesu atakupigania. Pigia Yesu makofi, maana yeye ni kimbilio, yeye ni tumaini, na yeye ni mwamba wetu, yeye ni ngome. Haleluya, ni ngome imara. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa ndani yake, wapendwa, tunakuwa na usalama. Hata kama itainuka kama milima, nataka nikuambie usiogope, maana uko pamoja na Kristo Yesu ambaye anakutangulia, ambaye anakusaidia, ambaye anakutia nguvu. Wakati unalemewa anakuinua. Haleluya. Wakati uwezi anakusaidia, wakati umeshindwa anakupigania. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Misukosuko inaweza kuinuka. Hata leo sijui ni misukosuko gani ambaye nakumbana na mtu wa Mungu, lakini ninajua hauko peke yako. Haleluya. Sema siko peke yangu, niko na Yesu ambaye ananisaidia, na yeye ni jemedari, yeye ni komanda, atanisaidia na nitakuwa mshindi. Tusonge hapo.
Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Hata chombo kikaanza kufunikizwa na mawimbi. Mawimbi ikafunika kile chombo. Ilikuwa ni dalili ya chombo kuzama. Nataka nikuambie hautasama. Mtu wa Mungu hautasama. Mtu wa Mungu hautasama. Mtu wa Mungu hautasama. Maana sio wewe ambaye unapigana vita. Biblia inasema ya kwamba vita ni vya Bwana na ushindi ni wetu. Chombo kikataka kuzama, kikakaribia. Nataka nikuambie imekaribia, lakini hautasama. Haleluya. Inajaribu kukaribia, lakini hautasama, maana wewe uko na msaidizi ambaye anakutia nguvu. Chombo kikakaribia kuzama. Tusonge.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa amelala usingizi. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie huyu Yesu wakati ako katika kiti cha enzi, yeye anashughulikia mioyo ya watu wengi. Mabilioni ya watu wanamtazamia Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa amelala usingizi. Amen. Wakati hata watu wanaleta mahitaji yao mbalimbali, utashughulikia moja moja. Ndio unaona Yesu kuna mambo mengine inakaa ni kana kwamba imechelewa. Nataka nikuambie mambo ya Mungu haichelewangi. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu inakaa kama inachelewa, lakini iko kwa channel, anaendelea kutengeneza mambo ili mambo atakapotengeneza iwe mambo mazuri ambayo utafurahia. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema alikuwa amelala. Alikuwa ni kana kwamba analala usingizi, sababu alikuwa anashughulika na mambo ya watu wengine. Haleluya. Akiwa ndani ya chombo akawa ni kana kwamba analala, lakini hakukuwa analala, alikuwa anashughulikia mambo ya watu wengine. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nasema pigia Yesu makofi, maana hakukuwa analala, alikuwa kana kwamba analala, lakini alikuwa anashughulika. Kuna mtu leo hapa unaenda kushughulikiwa, mambo yako yamekaa kombo kombo, lakini leo hii ninajua Yesu anaenda kukushughulikia. Penye ulikuwa unaona ni kana kwamba umeshindwa, nataka nikuambie hautashindwa. Kuna matumaini tena. Pigia Yesu makofi, maana Yesu leo hii anashughulikia maisha ya mtu. Haleluya! Sema ananishughulikia. Amen. Tusonge.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Wanafunzi wakamwendea. Bwana asifiwe sana. Yesu yuko katika kiti cha enzi. Wewe kazi yako ni kumtafuta yeye, maana yeye usipomwendea atajua kuna hitaji unahitaji. Wakachukua hatua ya kumwendea. Bwana asifiwe sana. Wakasema tutamwendea Yesu. Licha sasa anakaa ni kana kwamba analala, lakini wacha tumwendee. Haleluya! Wakati unamwendea Yesu, wapendwa, aurudingi bure. Kuna mambo tarudi nao umepepa. Kuna sehemu yako tarudi naye ambao utakuwa na ushuhuda ya kusema nilienda kwa Yesu na leo nimerudi na kitu. Fanya hivi. Wewe ni mgonjwa. Yesu unapomwendea, unapomuita, na usimame kwa neno la Mungu. Linasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu tumepona. Bwana asifiwe sana. Ile magonjwa itaanza kusalimu amri one by one, maana umesimama na neno la Mungu. Ataanza kukushughulikia na utarudi na afya mzuri. Haleluya! Utarudi na afya. Wamekusukuma kwa madeni, wakasema ya kwamba tunakupa siku fulani. Nataka nikuambie, wache wakupe masiku, ili wakati Yesu atakutendea utasema nilienda kwa Yesu na Mungu akanishughulikia. Pigia Yesu makofi. Haijalishi ile masiku umepewa, inajalisha chenye Yesu anaenda kukutendea. Pigia Yesu makofi, maana Yesu ako na nguvu ya kugeuza vitu, ako na uwezo wa kubadilisha maneno. Maneno ya watu inaweza kubadilika. Ati maadui watakukuchia 1,000, mkono hii 1,000, lakini Yesu atawatawanyisha kwa njia saba. Wakaenda kwa Yesu, kitu ambao wanadamu wameshindwa na wamekosa fahamu. Badala ya kuenda kwa Yesu wanaenda kwa watu. Fanya hivi, sema leo nitaenda kwa Yesu, maana yeye ni suluhisho, yeye ni suluhisho tosha. Wakaenda kwa Yesu. Amen. Kuna mambo ambayo yanakufinya hapa na pale. Leo nataka nikuambie utaenda kwa Yesu. Na wakati utaenda kwa Yesu utarudi na jawabu, utarudi na suluhisho. Tusonge.
Wakamwamsha wakisema,
Wakamwamsha wakisema,
Bwana tuokoe, tunaangamia.
Bwana tuokoe, tunaangamia. Ile hali ambayo imekaa kama haiwezekani, ile hali imekaa ni kana ngumu, ile hali inakaa kama watu hata wamekuhurumia, wamesema huyu amefika mwisho. Bwana asifiwe sana. Au watu walijua hata kama kuna msukusuku, hata kama chombo kinakaa ni kana kwamba kinataka kuzama, wakaamini ya kwamba tuko katikati ya bahari, lakini hatutazama, maana tuko na yule ambaye tukimwamusha atatusaidia. Bwana asifiwe sana. Tutaamusha Yesu apendwa. Haleluya. Wakamwamusha wakasema, Yesu tunaangamia. Fanye hivi.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi?
Akamwambia, mbona mumekuwa waoga? Unajua wapendwa, shetani mara mingi anatumia uoga. Shetani anapotaka kumaliza mtu wa Mungu anatumia uoga, analeta vitisho. Biblia inasema ananguruma ni kana simba, lakini yeye si simba. Tunajua kuna simba moja tu ambaye ni simba wa Yuda. Akati Yesu ananguruma, kila kitu inainama, kila kitu inatulia, kila kitu inasalimu amri. Wakaenda wakamwamusha. Bwana asifiwe sana. Wakasema, Bwana tunaangamia. Ehe.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba?
Akawaambia, mbona mumekuwa waoga enyi wenye imani? Wapendwa, mara ngapi umekuwa kanisa? Mara ngapi umejua Mungu alikusaidia jambo fulani?
Na Daudi akasema, kama Mungu alinisaidia nikaua dubu, nikaua simba, na hata huyu Mfilisti pia nitamumaliza. Amen. Wewe ona ile mambo madogo ambayo Yesu alikusaidia. Haleluya. Ulikuwa na homa, ukaombewa, ukapona. Hiyo yote homa bado ni magonjwa. Amen. Jina ya homa ni magonjwa. Amen. Jina ya malaria ni magonjwa. Jina ya kansa ni magonjwa. Bwana asifiwe sana. Jina ya diabetes ni magonjwa. Haleluya. Hakuna jina jingine tofauti. Yote ni majina inaitwa kwa jina la magonjwa. Amen. Daudi akasema, kama Mungu alinisaidia nikaua huyu Mfilisti. Wapendwa, Mungu alikusaidia. Mwaka iliyopita kuna mambo alikusaidia mpaka ukawa na matumaini, ukasema kama sio Mungu hii mimi singeweza. Amen. Lakini leo akakuja kwa njia fulani, shetani anajaribu kukutia uoga mpaka unasahau yale yote ambayo Mungu alikuwa amekufanyia. Sema sitasahau. Yule Mungu alinisaidia kwa yale ya mengine, atanisaidia bado. Haleluya. Daudi akasema huyu Mfilisti nitakabiliana naye. Na akasimama akijua ya kwamba yule Mungu alinisaidia nikaua dubu, atanisaidia nitamuua. Amen. Kuna mambo inajaribu kukuja na vitisho, lakini nataka nikuambie isikutie uoga. Na ndio Yesu akasema, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani hapa? Imani. Imani inaweza kuhamisha milima. Imani inaweza kuangusha vitu vyenye kwa macho ama kwa akili haviwezekani. Itaanguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Inaangukanga, inaporomoka peke yake. Mbona mumekuwa waoga? Kuna mambo mangapi Mungu amekufanyia? Hebu sabua moja moja.
Haleluya. Haleluya. Hakika Baba, nakuinulia macho yangu na kutazamia wewe ni msaada wangu, maana umesema nikibisha utafungua. Haleluya. Nami ninabisha, naomba unifungulie Bwana. Oh, asante Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Kuinuli Baba macho ona ku maana ona mi Shukuru.